Kwa hiyo kujificha sio kwamba sio kiroho, kujificha ni sehemu ya spiritual mechanism za kupisha lipite. Paulo aliwekwa ndani ya kikapu pale Damasko. Yule akida wa Damasko anamtafuta Paulo, akasema niwekeni ndani ya kikapu pamoja na mafunuo nilionayo. Nimeandika zaidi ya Agano Jipya, lakini sasa hivi niingizeni kwenye kikapu. Mtumishi wa Bwana Mtume Paulo aliyesema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, akaingia ndani ya kikapu. Aliyesema ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwenye kikapu. Aliyesema kwenye kikapu, na aliposhushwa kwenye kikapu hakushushwa kwenye kikapu eti akaanza kuangalia tena kwamba jamani nikemee. Kushushwa kwenye kikapu na kukimbia ndio saa ya namna hiyo. Waachie ambao waliandaliwa na Bwana kwa ajili ya haya mambo. Kila mziki una biti yake na kila biti na kila mziki una key yake.
Bana, tumemsikia hapo Gwajima ambaye ameweza kuzungumza mengi zaidi. Of course, sasa hivi kuna watu wengi sana ambao wanazungumza, kila mmoja anazungumza kwa namna ambavyo yeye binafsi anafahamu. Wapo ambao wanasema kwamba Gwajima ameamua kupiga tukio na kukimbia, kitu ambacho angetakiwa kubaki na aweze kuangalia pia mambo mengine yatakuwa yanaendeleaje. Utakumbuka tangia Gwajima azungumzie pia masuala ya utekaji, amekuwa ni mtu adimu sana kuonekana, lakini pia tumekuja kuona makanisa alifungwa na ishu nyingine kama hizo. Lakini wapo watu ambao wanasema kiukweli Gwajima ana mbinu za kiujasusi, kitu ambacho kitakupelekea kusema kwamba na kuamini kwamba Gwajima ana mbinu za kiujasusi fulani hivi ni pale ambapo alipiga tukio na mpaka sasa hivi haonekani, lakini anatumia maandiko sana. Kwa mfano kama ulivyomsikia hapa, anasema kwamba ametoa mifano pia ya kwenye Biblia, anasema kwamba wapo watu ambao unatakiwa upige tukio, ukishamaliza kupiga tukio unatakiwa uondoke uende mbali zaidi na usikae hapo, kwa sababu ukikaa hapo una uwezo wa kupata shida au kupata changamoto ambayo itakupelekea pia baadhi ya vitu vingine vishindwe kwenda kukaa vizuri. And that's why sasa hivi ni ngumu sana kumuona au kufahamu ni wapi ambapo Gwajima sasa hivi yupo, kwa sababu aliondoka, na wengi wapo ambao wanasema yupo nchini, lakini pia wapo ambao wanasema kwamba jamani, kwamba hayupo hapa Tanzania, yupo nje ya mipaka Tanzania. Sisi kwangu mimi binafsi sifahamu kwamba yuko wapi, lakini huenda yuko nje au yuko Tanzania, lakini tunafahamu, tunaamini pia kwa huku tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, Mwenyezi Mungu pia atatuvusha salama tuweze kuvuka kwa mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutabiriwa juu ya watu watakaokufa, lakini pia juu ya watu au matukio mbalimbali ambayo yatatokea. Basi tumombe Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha nayo, kwa sababu tunafahamu sisi kama Tanzania tumezoea amani sana. Lakini kama utakuwa unafahamu hapa Dar es Salaam pia tutafahamu siku ambayo Lissu pia ataletwa mahakamani. Kule Dodoma pia tulisikia pia kesi ya Luhaga Mpina ilikuwa inaendelea. Kwa upande wako unavyoiona hali ya siasa, lakini pia unavyoona matukio mbalimbali ambayo yanatokea hapa kwetu nchini, unayaonaje? Lakini pia unazungumza nini au una neno gani kuhusiana na taifa la Tanzania kuelekea Oktoba 29? Na maoni yako pale, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbashatv.
Like na kushare na kucomment bmmbashatv ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele. Asante.